Hapo tukaweka kioo kwa sababu kiwe process, hata akikaa kule aone anaona CRO nini kinachoendelea, lakini kitakuwa ni one way system ili kusudi yeye aone, lakini watu wao wasione. Itakuwa one way, yani glass ile itakuwa one way, inaruhusu sehemu moja, sio na ile kama inakuona.
Katika bunge lililopita nilikuwa na maswali mengi sana ya wabunge wanaowakilisha ubunge kutoka huko Zanzibar yaliyoashiria kwamba pana mambo ya kufuatiliwa yanahitaji kufuatiliwa na wizara yetu, hususan kwenye vituo vya polisi, kwenye makazi, kwenye ofisi za ma OCD na ma RPC kwenye mikoa mbalimbali hapa Zanzibar. Kwa hiyo lengo ilikuja kuona, lakini pia nikadhamiria pia kukutana na askari kwa maana ya viongozi na askari wadogo kama nilivyofanya mchana huu, kwa madhumuni ya kukumbushana wajibu ulioko mbele yao kama wasimamizi wa utekelezaji wa sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimetembelea kwenye ofisi ya makao makuu ya jeshi, kamisheni ya Zanzibar, nimeona kwamba kuna mambo yanahitaji kuboreshwa hasa kwenye jengo lao la ofisi, sababu kuna maeneo kweli yanavuja na hili tunalichukua. Lakini vituo mbalimbali nilivyotembelea, kwa kweli wabunge walichosema kuhusu vituo kuwa chakavu, nimeshuhudia kwamba vituo vingine ni chakavu sana. Lakini viko vituo vingine vilisema ni chakavu, si chakavu, vinahitaji vingine rangi tu, then vibadilishe mazingira yao, hasa vile ambavyo vilitumika kwa muda vikafungwa kutokana na uhaba wa askari, havikutumika muda mrefu, kwa kweli vinaonekana kama vimechaka, lakini uchakavu wake ni mdogo. Kama tulivyozungumza pia na mhandisi wa kitengo cha ufundi cha jeshi la polisi, gharama za matengenezo kuvirejesha vile vituo kwenye utoaji wa huduma ni kidogo sana. Lakini jambo moja ambalo nataka nishukuru Kamisheni ya Polisi Zanzibar, baada ya kuwa amesikia kilio cha wale wabunge na maelekezo yetu kwamba tutakuja tuone kwamba vile vituo vinafanya kazi, vituo vyote vilikuwa vimefungwa vimerejeshwa kwenye kutoa huduma. Nimeona vituo vile vidogo na vituo vile vya kati, maeneo yote niliyotembelea kwa kweli vimerudi kutoa huduma. Jambo ambalo tutalifanya kwa haraka ni kujaribu kuviboresha ili viweze kutoa huduma bora. Lakini pia nimeona kuna wilaya ambazo zinatakiwa kuwa na ofisi za OCD hawana, kama kule Makunduchi. Lakini kilichotia moyo ni kwamba tayari wananchi washaanza kujenga msingi. Kwa hiyo nahitaji nguvu ya kuendeleza jengo lile, hatimaye waondoke kufanyia kazi kwenye majengo yaliyokusudiwa kuwa nyumba za kulala, waingie kwenye jengo la ofisi, afu zile nyumba ziboreshwe ili yawe makazi ya askari wetu. Kwa hiyo hiyo ndio kwa dhamira yangu ya safari, lakini nimekuja hapa nimezungumza na askari, nimezungumza juzi na jana maaskari makao makuu kwa kukumbusha juu ya wajibu wao. Polisi ndio chombo cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachosimamia utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo tumewataka na kuwakumbusha wajibu wa kuzingatia miko, maadili na sheria inayosimamia jeshi la polisi sasa kupitia ile PGO yao. Tumekumbushana, wana wimbo mzuri sana. Wimbo ule una maneno mazito, kama kila mmoja akiyazingatia basi jeshi la polisi litakuwa jeshi lililo bora kuliko pengine majeshi yote kwenye ukanda huu.